Ijumaa ya leo saa 2 kamili, mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma Noordin Haji akapasua mbarika kukamatwa kwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko mara moja kwa kile alichokitaja kuwa utumizi mbaya wa afisi yake na ufujaji wa fedha za umma.
I have found sufficient evidence to warrant prosecution, and I have therefore ordered for the immediate arrest and arraignment in court of the Governor of Nairobi, Honorable Mike Mbuvi Sonko, and other persons for the crimes of conflict of interest arising from having received monies from the County of Nairobi while serving as governor, unlawful acquisition of public property, money laundering, and other economic crimes.
Haji anasema kuwa baada ya miezi kadhaa, uchunguzi uliofanywa na tume ya maadili na kupambana na ufisadi ulionekana kufika kikomo na kupata kesi dhidi yake. Haji akiagiza Sonko na wengineo kukamatwa kufuatia tuhuma za ufujaji wa pesa takriban shilingi milioni 357.
In recent times, we have seen that corruption fights back, and there have been blatant, misguided attempts to intimidate, threaten, and malign investigating officers and agencies. We shall not allow such dastardly acts to go on, and I have directed the law enforcement agencies to investigate any such attempts, and upon establishment of evidence, additional charges shall be preferred against those perpetuating these acts.
Kulingana na Haji, baadhi ya maafisa katika serikali ya kaunti ya Nairobi walifaidika katika kandarasi tatanishi. Hawa ni pamoja na Mike Sonko, gavana wa Nairobi, Peter Mbugua, karani wa kaunti, Patrick Mwangangi, mkuu wa usambazaji bidhaa, Samuel Ndongo, Edwin Moremi, Lawrence Mukuru, Preston Miriti, hawa wote wakiwa wanakamati utozaji kandarasi, Wambua Ndaka na Andrew Nyasiego wakiwa makarani katika kaunti. Watu wengine ni pamoja na wanabiashara wa kibinafsi akiwemo Anthony Mwaura na Rose Njeri Ng'ang'a, wakurugenzi wa kampuni ya Hadi Enterprise Limited na Todi Civil Engineering. Kampuni zilizomulikwa na wanabiashara wengine wanaosakwa ni pamoja na kampuni za WEB Tribe, ROG Security, Danson Mushemi, Robert Muridhi Muna, Zablon Onyango Ochomo, Frederick Odhiambo, Anthony Otieno, wote wakiwa wakurugenzi katika kampuni husika.
We are committed to bringing to justice individuals who misuse their official positions and line their own pockets with millions of shillings of taxpayers' funds for their own greed at the expense of the Kenyan taxpayers. Having reviewed the inquiry file, I am satisfied that there is sufficient evidence establishing criminal culpability.
Washukiwa hao sasa watashtakiwa kwa tuhuma za njama ya kutekeleza uhalifu, kutotii sheria zinazokabiliana na uhalifu nchini, matumizi mbaya ya nyadhifa za uongozi, kupokea mali ya umma kiharamu, utakatishaji wa fedha, kufaidika na mali ya uhalifu. Shukri Wachu, K24, Wikendi.